Habari za asubuhi wapendwa watazamaji wa Azam Sports 2, Azam Television, karibuni tena kwenye kipindi cha Sports AM kama ilivyo kawaida kila siku za Jumamosi na Jumapili. Na Jumamosi ya leo kama nilivyokuahidi ama tulivyozungumza wiki iliyopita kwamba takuwa na sehemu ya pili ya mahojiano na nahodha wa zamani wa klabu ya Simba ya Dar es Salaam pamoja na timu ya taifa ya Tanzania, beki hodari, yaani mmoja kati ya mabeki hodari kuwahi kutokea katika ardhi ya Tanzania, Boniphace Joseph Julius Pawasa. Katika awamu ya pili leo hii Pawasa, tunaanzia pale tulipoishia. Karibu sana partner.
Asante sana, shukuru sana.
Umeamka vizuri leo, kuashiria leo huko mnachinja Mwarabu.
Nimeamka salama kabisa. Leo tayari usiku tumekesha tukipiga tukiomba Mwenyezi Mungu. Inshallah leo Mwarabu lazima atakufa.
Boniface, umesema inshallah, umenikumbusha mbali sana. Tulikuwa tuna mwalimu mmoja amekufundisha naye anaitwa Mansuri Maglam.
Naam.
Ataandaa timu, atafundisha, lakini waandishi habari wakimwita, bwana mwalimu, mechi kesho vipi? Basi inshallah tutashinda. Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani Mansuri Maglam.
Mahali pema peponi.
Alikuwa mwalimu muumini wa soka ya vijana wakati wote.
Amin. Ya kabisa.
Akiwa yeye kijana mdogo alikuwa anafanya kazi na vijana, na timu zake zote alizofundisha zilikuwa na wachezaji talented vijana.
Zote.
Hata wewe umepita mikononi mwake.
Kabisa. Nimepita mikononi mwake.
Naam. Unaweza ukanikumbusha kidogo kuhusu Mansuri Maglam marehemu, miaka mingi amefariki sasa.
Mwalimu Mansuri, ninachomkumbuka mimi nakumbuka nakuja kwenye kujiunga na under 20 ya kina ni uzao wa kina Wilfred Kidao, kina Lena Tusinjole, Kilooko, Tungalaza, kina Kapilima. Hiyo ndio ilikuwa cream yake, hiyo ndio timu yake ya mwisho nafikiri labda kuifundisha akiwa pamoja na Sabebe.
Ndio. Abdallah Saleh Sabebe, Mtindi Ali Kombo.
Sabebe nakumbuka tunakwenda mimi sikupata nafasi kuingia kwenye hiyo timu, tuliachwa. Nakumbuka walikuwa wanaenda kucheza mechi na Guinea, baadaye tukawatoa Guinea tukaja kukutana na Nigeria, ambapo hapa tulitoka draw ya 0-0 na tukaenda tukafungwa pale Nigeria 1-0. Ndio ilipokuwa safari ya mwisho na nafikiri ndio timu yake ya mwisho Mwalimu Mansur Maglam kufundisha.
Kabisa.
Lakini ni moja kati ya walimu bora zaidi katika maisha yangu kuwaona.
Tumwombee dua Mwenyezi Mungu aendelee kumfanyia tafifu huko mbele yake alipotangulia.
Amen.
Na Boniface, tunaanzia pale tulipoishia, na labda kwa muktasari tu wakumbushe watazamaji club zile ulizopitia kuanzia kwanza hadi tulipoishia, afu tuanzie story tulipoishia.
Naam. Actually mimi nimeanzia kuchezea klabu ya CDA Dodoma, lakini nikiwa natokea timu ya ligi daraja ya tatu pale Dodoma inaitwa Dundee United.
Yes. Dundee United, CDA,
Baadaye nikaenda CDA. Wakati niko CDA na nikiwa niko shule nikawa nacheza UMISETA. Kwa hiyo nikapata bahati ya kuchaguliwa kuja national team under 20.
Umiseta. Ndio.
Baada ya national team under 20 nimecheza takriban mechi mbili. Mechi ya kwanza Tanzania na Namibia, mechi ya pili nikacheza Tanzania na Mozambiki. Baada ya hapo nikapata fursa ya kujiunga na klabu ya Simba Dar es Salaam. Nimecheza Simba kwa takriban miaka yangu 7, 8 takriban. Nimetoka Simba nimeingia Simba mwaka 2000 nakumbuka, na nimeondoka Simba mwaka 2007 na 8. Ndio nikiwa naondoka Simba na naelekea Uarabuni. Lakini kabla ya kuondoka rasmi ilikuwa kuna mashindano ya Eastern Central ambayo nilipata mwaliko kuweza kuwasaidia Moro United kwa sababu tayari Simba walikuwa wameshafanya usajili wamekamilisha. Ilikuwa katika mambo ya majadiliano tu ya mapato, ya kipato, lakini na mimi pia niliona nimeshatumikia Simba muda mrefu na nashawishika kwenda kutafuta changamoto nje. Kwa hiyo nikawa wakati najiandaa kusubiri safari yangu ya Oman, nikawa nimeenda kuwasaidia Moro United. Nakumbuka tulifungwa na Polisi kwenye fainali ya Eastern Central hapa Dar es Salaam.
Finali da. Mzee Jakaya alikuwepo uwanjani pale
Mzee Jakaya akiwepo mgeni rasmi hapo. Kwa hiyo hiyo ndio hapo. Baada ya hapo basi, baada ya mashindano ya Eastern Central mimi nikaondoka nikaelekea Oman. Sababu tayari muda wangu ulikuwa umeshafikia. Nikaenda Oman nikacheza mwaka mmoja na nusu karibuni. Nikapata bahati wakati tunacheza friendly match na timu moja ya Dubai, Al Arab, wakawa wamenipenda kocha wao. Baada ya msimu kumaliza msimu wangu wa pili ya Oman, nikaenda Dubai.
Dubai
Nako Dubai nikakaa miaka miwili, lakini wakati tuko tour, kwa sababu kule Asia wakati wa tour huwa tunasafiri, let's say tunaenda Europe, mnaenda labda Italy, mnaenda, lakini huko Europe tunakutana na timu za Qatar, timu za Bahrain, timu tofauti tofauti.
za kule Asia.
Ndio tukacheza na timu moja ya Qatar, Markia, ambayo na yenyewe ilikuwa tour ya kujiandaa preparation season. Lakini mwalimu wao akiwa kwenye benchi la ufundi, bahati nzuri alikuwa mwalimu Hassan Afif. Ni mwalimu msaidizi au ni mshauri wa ufundi wenye hiyo timu. Mwalimu Hassan Afif. So tukakutana na mwalimu akanikumbuka, bahati nzuri nikawa nimeperform vizuri kwenye hizo trial match.
So mwalimu akawa amenipa offer na yeye waliporudi Qatar, nilipomaliza mkataba wangu, kwa hiyo mwalimu akanipa offer kwenda Qatar. So nikaenda Qatar nikakaa miaka na yenyewe mitatu. Once nilipomaliza mkataba wangu Qatar, nikawa narudi nikiwa kwenye ndege niko Dubai, narudi Tanzania nyumbani, nikakutana na bosi wa APR. Namkumbuka alikuwa somebody Alex Kagame.
Alex Kagame, Major Alex Kagame.
Na Major Alex Kagame akaniambia, nakukumbuka wewe, ulikuwa wapi wewe Mtanzania? Nikamwambia nilikuwa huku Dubai, nikaenda Qatar, nimemaliza mkataba wangu lakini narudi nyumbani. Akaniambia uko free? Nikamwambia niko basi. Akanibadilishia safari airport Nairobi. Tulipofika Nairobi akaniambia no, kama uko tayari nikubadilishie safari, nikutengenezee tiketi twende Rwanda.
Twende huko. Juu kwa juu inaitwa hiyo.
Kwa hiyo juu kwa juu nikaangalia ile ofa na nini, ni mambo yangu mengine, nikapiga tu simu nikatoa maagizo huku, watu wakaja wakanipokelea mizigo yangu. Mimi nikabadilisha ndege nikaenda Rwanda, nikaenda kuingia kandarasi ya takriban mwaka miwili. Kwa hiyo nikafika Rwanda nikafanya training kwa takriban 1 week. Na uzuri nilikuwa nimetoka kwenye season kwenye ligi, bado niko vizuri. Basi sikuchukua siku nyingi, ya kwanza, ya pili, ya tatu, mwalimu akasema mpeni mkataba. Kwa hiyo nikapewa mkataba Rwanda, nikarudi nyumbani kidogo, baadaye nikaenda kuitumikia timu yangu ya APR.
Sawa sawa. Congo DRC.
Yeah. Kongo nilipita baada ya kutoka Rwanda. APR mechi baada ya kumaliza mkataba wangu wa miaka miwili APR, nikawa nimeenda timu moja inaitwa Virunga. Hii Virunga tulicheza nayo kwenye klabu bingwa mechi ya home and away, lakini baadaye ikawa Virunga kuna mwalimu ambaye pamoja na Shungu walikuwa hapo kabla hajaenda Vita Club.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo nikawa nimeenda Virunga. Virunga akawa amenichukua, lakini kabla sijaanza kuitumikia Virunga nikaenda kujiunga na DC Motema Pembe.
Okay.
Wakati tunacheza friendly match, mwalimu Shungu akaniunganisha na DC Motema. Ilikuwa inahitaji defender wa kulia ambaye yuko kidogo ana experience. Kwa hiyo nikaenda Motema, walikuwa wanacheza wanapata nafasi ya kucheza kombe la washindi na Virunga haina nafasi ya kucheza mashindano yote kimataifa. So nikaenda DC Motema Pembe, nikakaa Motema Pembe kwa takriban mwaka mmoja. Baada ya hapo nikamaliza mkataba wangu, ndipo niliporudi kujiunga na Azam nikiwa daraja la kwanza, tukaja tukapandisha Azam pale Dodoma. Nikakaa miaka miwili na Azam, baadaye nikaona niende nirudi shule.
Ndio, ndio.
Nikarudi CBE kwenda kutafuta kidogo makaratasi sababu kuna maisha, umri nao nikaona tayari umeshaanza kusogea. Na mpira wetu wa Afrika unajua it's not more longer than 10 15 years.
Sure.
Kwa hiyo nikaona nirudi shule bado akili ikiwa bado iko fresh kidogo. Nikafanikiwa nikapata diploma yangu ya biashara pale katika chuo cha CBE Dodoma. Na bado najiendeleza katika masomo yangu huku nikiwa nafanya kazi TFF kama kocha wa soka, lakini as long as niko na programu za vijana.
Nashukuru sana bwana.
Asante sana.
Sasa kwa wale wanaokujua jua, maanake Bongo bwana, Bongo kuna mtu anakujua jua, lakini ukimkuta anapokuelezea mpaka unajishangaa huyu ndo mimi. Sasa wamekujua vizuri. Na Boniphace, tunarudi pale tulipoishia sasa, eh?
Naam.
Na wiki iliyopita hatukumaliza hadithi yako na Simba. Ulisema Simba walikuwa wanakuona wewe kama Yanga Yanga hivi.
Naam.
Ehe, ndo tunaanzia hapa. Kwa nini walikuwa wanakuona kama Yanga Yanga?
Unajua mimi niseme ukweli, sintofahamu zinatokea. Na sintofahamu zinatokea, labda mimi nilikuwa naamini zaidi kwenye utendaji wangu na sikuwa naamini kwenye maneno ya watu. Mimi nilikuwa ni mfanyakazi kamili wa Simba kwa mapenzi ya dhati kabisa Simba.
Ndio, ndio.
Sikuwa kama nimeenda, nilikuwa labda utotoni, labda nilikuwa nashangilia Yanga, afu baadaye nikaenda Simba, labda nikawa kikazi. No way. Hiyo contradiction ilitokea between mimi na kiongozi mmoja wa Yanga kipindi hicho alikuwa Rais Kifukwe. Mwenyekiti alikuwa Kifukwe. Huyu mtu alikuwa ananipenda sana mimi. Kifukwe kikweli alikuwa yuko ananipenda sana na anadimaya sana kibinafsi, yani alitamani mimi niende nikachezee Yanga.
Kibinafsi kwa mchezo wako, ndio.
Nakumbuka alikuja, alinifuata kuniambia ujumbe wa Kifukwe kwamba bwana Kifukwe anakuhitaji. Baada karibu season inaisha, nakumbuka 2004, 2004, 2005. Waziri Maazi tulikuwa naye national team. Lakini tukiwa national team waziri aliniambia, babu, yani na mwanangu, yani kama unataka maisha, yani wewe ukienda kwa Kifukwe unachukua hela yoyote unayotaka wewe. Yani yule jamaa kila siku anakuzungumzia. Kila siku akikuona anakuitia, yani kama anatamani uje uungane na sisi.
Na mpaka kesho anakupenda sana.
Kwa hiyo kama vipi ukipata muda fursa cheki. Na hapo mwalimu Kifukwe alikuwa amepita national team camp. Kwa hiyo mimi nikawa nimekaa sehemu Nimekaa sehemu na simu, lakini nilikuwa nimekaa mimi Maazi, alikuja kumletea hela Maazi. Lakini nilikuwa nimekaa mimi Maazi, Mecky Maxime sehemu tunaongea.
National team.
Yeah, national team. Kaja sasa kama kiongozi wa mpira amekuta wachezaji wa timu ya taifa kusalimiana naye na ndeni akatoa labda bakshishi, labda akasema Pawasa shika wewe 50,000, Meki shika 50,000, Maazi labda ulikuwa unadai hela yako bwana, shika hela yako nimekuletea, lakini mpe 20,000 Pawasa, mpe 20,000 fulani. No, kaniita Pawasa, njoo mwanangu, jambo si jambo, shikamoo marhaba bibi, tukasalimiana, akanipa hela kweli, akatoa hela akanipa hela. Sasa kulikuwa kuna mazingira ya washabiki wa Simba. Ndipo ilipoanza. Lakini the following day nikiwa niko movie na mtoto wangu, nikiwa naangalia movie. Yaani tulikuwa tumetoka kanda ya Ziwa. Unajua zamani ligi kanda ya Ziwa mnacheza mnakaa takriban wiki tatu.
Wiki tatu mnaenda mechi zote tunamaliza kule.
Mwanza, Kagera, sijui Tabora, sijui Bukoba, hivyo yani Shinyanga mpaka mrudi huku na takriban wiki tatu.
Bukoba nini wale, Shinyanga,
Nimerudi wiki tatu tukiwa nyumbani nikiwa na mtoto nikamchukua nikawa nimeingia sinema pale World Cinema, na yeye Kifuko watoto wake walikuwa wamekuja kuangalia movie kwa sababu watoto wake wanakaa Denmark.
sinema pale.
Watoto wake wawili Africast wanakaa Denmark.
Shakuwa wakubwa sana sasa hivi.
Yeah. Sasa wale nao walikuwa wako movie. Tuko the same movie lakini mimi sikuwa nawajua. Lakini once movie ilipokuwa inaishi Kifuko akawa amekuja kuwapiki watoto. So mimi natoka narudi zangu nyumbani, nilikuwa nakaa Bamaga. Narudi nyumbani natembea on the way karibu na gate na Kifuko naye amepaki anataka kutoka. Akaniona. Mwanangu jambo? Nikamwambia si jambo, shikamoo vipi? Pole naona huyu kalala. Wapi? Nikamwambia mimi naenda zangu nyumbani nakaa hapa Bamaga. Ah, okay poa twende basi niku drop.
Nikuache hapo.
Sasa mazingira hayo watu wakayajumlisha kwamba huyu mbona amekuwa too close na Kifuko.
Wakajumlisha wabongo
Ndipo zilipoanza rumors za kwamba Pawasa anawasaidia Yanga pamoja na uchezaji wake na ubora wake, lakini bado anawasaidia. Na yote ilikuja, nakumbuka mechi ambayo I'm so disappointed, siwezi kuisahau mpaka leo. Niliponyoshewa hicho kidole na kuanza kujengewa kama mimi ni adui wa Simba. Ni mechi nakumbuka ya Simba na Yanga tulicheza Arusha, Nicodemus Nyagawa anafunga goli mbili.
goli mbili.
Ulitokea mpira mmoja mimi nikiwa na Mark Henry Morris. Unajua uwanja wa Arusha original yake unateleza.
Sio mzuri ule, unateleza.
Sasa ule mpira wakati unakuja na Henry Morris unamjua ni mchezaji ambaye anatumia zaidi nguvu. Sasa wakati tunaminyana mimi kuwahi mpira mimi nikateleza. Kwa hiyo Morris akabaki one against one yeye na Kaseja. Bahati nzuri lile halikuwa goli. Lakini watu wakachukua maneno wakajumuisha na ile situation. Namuona akajipigisha chenga.
Ushahidi wa mazingira.
Lewa. Sasa hapo baada ya hapo kiukweli nikaanza kusikia, nikaja mzee wangu naye akasikia, lakini watu mbalimbali marafiki wakaanza kusikia. Nikaona hii itaniharibia maisha yangu, career yangu. Ni bora heri salama nusu shari kuliko shari kama. Ndipo nilipoanza kuingia uzito na mimi nilipoanza kufungua kichwa changu kuona kwamba yawezekana pia hapa sio sehemu sahihi mimi kuwepo. Let me ngoja nitafute challenge nyingine, ndipo nilipoamua kuondoka.
Ndio.
Lakini kiukweli kabisa hiyo ndio automatically story ya mimi kuonekana kama nawasaidia Yanga namna moja au nyingine, lakini haikuwa hivyo sababu Yanga ameshanitaka mara mbili. Na kipindi kile mchezaji anachukua hela nyingi ilikuwa ni milioni 3. Milioni 3 ni hela nyingi sana, umechukua milioni 4 5.
Ndio big mada wenyewe.
Yaani ndio umevunja rekodi. Na hiyo rekodi nilivunja mimi baada ya kuperform vizuri kwenye Champions League. Baada ya kuwa kwenye kiwango cha juu kabisa kwenye Champions League 2003. Mimi ndio nilipata hiyo around amount hiyo on that man. Yaani na mimi nakumbuka mimi kwenye Simba ni mimi Kaniki na Matola. Ndio tuliweza kulingana lingana kwa sababu ilikuwa hamna siri kipindi kile, kila mtu anajua umepata shilingi ngapi, umepata shilingi ngapi. Lakini baada ya hapo ikawa uwezi. Lakini Yanga waliponiita mara ya kwanza, aliponiambia kunishawishi kuja Yanga, nilimwambia mimi nahitaji, naacha ndugu, naacha rafiki, lakini bado naacha familia yangu ya Simba.
Ndio.
Kama unataka nitoke hapa nije Yanga, naomba milioni 10 niwekee. Niwekee hapa milioni 10. On that match, that time nipe milioni 10, nipe na gari, mimi natoka kwa sababu kule ya mimi kuna watu kule wananisaidia maisha yangu, naacha familia yangu, naacha marafiki, lakini bado kuna watu kwa wamesimama na mimi kama wazazi wangu.
Nitaisaliti familia yangu.
Kwa hiyo wao watu wote jua nitakuwa adui wao. Kwa hiyo naomba kama unataka mimi nije, sikatai, weka milioni 10 hapo na gari yangu, mimi nakuja. Kwa hiyo hicho kiwango cha pesa kipindi kile kilikuwa kikubwa, na nilifanya vile nikiwa najua kwamba haiwezekani.
Hawawezi kutoa hawa.
Yaani mimi nitabidi, kwa hiyo njia namna moja au nyingine, lakini sasa yale ukaribu na yule mheshimiwa Kifukwe ndio uliweza kutengeneza watu picha ya kuunganisha anganisha clips.
Yote kwa yote maisha yanaendelea. Kuna wakati ukiwa Simba iliripotiwa unatakiwa na Portsmouth. Nakumbuka mimi nikiwa gazeti la Dimba pale ndo nili break news na agent wako ndo alinipenyezea.
Yeah.
Hii Portsmouth ilikuwaje? Hebu tukumbushe kuhusu
Nakumbuka hii Portsmouth ilikuwa ni baada ya mechi ya Simba na ASEC Mimosas pale Abidjan.
Abidjan. Naam.
Mechi yetu ya mwisho ya kundi ya group stage.
Unafunga goli pale katika ushindi.
Ya mechi ile nafunga goli la kwanza linakataliwa nikiwa natoka nyuma. Nakumbuka nilicheza center half, baadaye nikawa nimemwambia Matola, Matola leo najisikia niko kwenye mood sana. Kama vipi kaka, naomba na mimi nitakuwa nakwenda, wewe simama. Akaniambia poa jana, kama uko vizuri, unajua uko vizuri poa. Nakumbuka tukafanya exchange, tukabidi tumrudishe Christopher Alex aje acheze center half, mimi nicheze namba 6, Matola akaenda kucheza namba 8.
Ndio.
Kwa hiyo tulijipanga wenyewe tukakubaliana.
Wenyewe tu uwanjani mnapeana majukumu.
Christopher alikubali akasema basi poa, mimi ngoja nisimame, lakini So baada ya ile mechi kulikuwa kuna agent anataka kukutana na mtu anaitwa Romaric, alikuwa yupo Sevilla sasa hivi.
Mungu ampumzishe kwa amani.
Ni Ivory Coast. Ndio aliyekuja kuangaliwa na yule agent. Alikuwa Romaric anataka kuchukuliwa apelekwe Spain.
Spain.
Lakini kutokana na performance yangu yule agent akaja akanifuata kambini. Nakumbuka kunifuata kwake hakukuwa bure tu, alinifuata akaniita, akaniambia I'm very interested na wewe, nataka tufanye mazungumzo na niko tayari kukusaidia. Tukafanya mazungumzo ya awali. Nakumbuka kiongozi wa msafara wa Simba alikuwa Medi, anatoka kampuni ya Medi Lemtura.
Medi Remtula, Mohamed Enterprises.
Ya Mohamed Remtula sijui yuko wapi kwenye ramani ya mpira.
Yuko wapi yule jamaa? Haya tuendelee.
Mohamed akaniita, akaniweka chini, akaniambia bwana, this is deal and then mimi nakusupport. Na huyu jamaa yuko tayari na amekupa offer. Amekupa dola 500 hizi. Jifikirie. Kwa hiyo akanipa dola 500, mimi nikawapa wenzangu dola 300, karibu nikabaki na dola 200 on that time. Tukaanza mazungumzo vizuri na klabu ikawa imeaccept. Nakumbuka ilikuwa dau la anatoa dola 12,000 on that time, lakini atatoa dola 8,000 na dola nyingine itakayobakia atailipa baadaye, mimi tayari nikiwa nimesha faulu vipimo na nini.
Ushaenda kule.
So on the way, wakati sasa mimi nimeshajiandaa, lakini nitasema I was a fool that time. Nikiwa nimeshajiandaa, nimeshapanga safari, nimeshapanga kila kitu, tiketi ya ndege ikiwa imeshakuja KLM, na ile jinsi kama nitafaulu vipimo vya daktari na performance yangu itakuwa vizuri, mwalimu nitaingia mkataba wa muda gani, kila kitu nilikuwa tayari nimeshaletewa, nimetumiwa kwenye email yangu. So nikiwa tayari nimeshaaga na wachezaji wangu, wachezaji wenzangu wa Simba, lakini ikatokea incidents kwamba Simba inahitajika ishinde mechi ya mwisho Shinyanga, tukiwa tunacheza na timu ya 44 KJ.
Wachezaji wenzako. For
Tukishinda hiyo mechi Simba 82 Rangers.
sio ile tu Rangers.
Tukishinda hiyo mechi Simba automatically inatangazwa kuwa bingwa.
Bingwa.
So that's why I say I was a fool, kwa sababu I don't want to blame anybody. Mimi nikiwa najiandaa kuondoka saa 6 ya usiku huo, nikiwa nakumbuka mama yangu mzee alikuwa ameshakuja Dar es Salaam tayari kunisupport, kunisindikiza. Sasa nikapigiwa simu na viongozi wa Simba nikitakiwa kwamba chukua tiketi ya ndege nenda wakacheze mechi,
Safari yako.
tuahirishe hii safari yao ili kuwezekana kwenda next week. So lile tendo la yule agent mimi kupostpone ndege kutoka weekend hii kuenda weekend ijayo, unajua wazungu kidogo wako very straight.
Wako strict.
Yeah. So mimi nikawa nimeonekana tayari nimeshachelewa kwenye ile club kwa ule muda ambao ulikuwa umepangwa. So mimi nilipokwenda Shinyanga kusaidia Simba kweli tukasaidia tukapawa mabingwa. Once narudi nampigia simu nikaona hapokei simu. Baadaye nikapiga simu kwenye club na walikuwa wameshafanya negotiation na alikuwa ameshakubali kwamba nitatuma dola 8,000 kama next Monday. Club walipoanza, nakumbuka mzee Kisiwa alikuwepo bado. Club ilipoanza kufanya mazungumzo na yule kipindi kile alikuwa anasimamia hii issue, alikuwa kaka yangu Evans Aveva na kina Medi Remtula. Once wanapoanza kuongea naye akamwambia, no guys, this is not a serious business. You guys are not serious. Kwa hiyo sisi tumecancel hiyo.
Tulimtaka huyu wakati huu amkumleta, chamchukua mtu.
Tumechukua mtu mwingine amekwenda kufanya trial ya us. So hapo ikawa the end of the story.
Pole sana. Pole sana.
Asante sana.
Nilikuwa najua kijuujuu. Anyway, pamoja na hayo Boniphace, popote ulipokwenda ulifanya vizuri.
Yeah.
Na wapi unaona ulifanikiwa zaidi katika historia yako ya mpira? Kwenye klabu ulizocheza, umecheza Qatar, umecheza Oman, umecheza Rwanda, umecheza Kongo kidogo, umecheza Tanzania. Ni wapi unaona ulifanikiwa zaidi kimpira?
Kimpira, performance Tanzania I was done better and better. Na lakini niseme maisha yangu Qatar kidogo yaliweza kunisaidia kwenye maisha yangu ya kawaida.
Mpaka hivi leo. Lakini niseme kiasi kikubwa Qatar nilipata mafanikio ya kiuchumi, kipato kilikuwa kizuri. Kilikuwa tuna ndio Qatar ndio ilikuwa inaanza kujiestablish kuingia kwenye professional.
Football.
Kwa hiyo ilikuwa malipo ya professionals yalikuwa mazuri kipindi hiyo that time, sababu ndio mwaka wa pili mimi naenda, ni mwaka wa pili wa tatu wa professional ku introduce rasmi professional. So ukawa imewekezwa hela nyingi zaidi kwenye mpira.
Sawa.
Na kama hivi sasa hivi unavyoona inavyozidi kuwekeza Qatar kwa sababu ya hiyo World Cup. Kwa hiyo niseme tu kipato Qatar kwa namna moja au nyingine nilifanikiwa somehow, lakini pia vile vile maisha yalikuwa mazuri Rwanda. Nilipata ushirikiano mkubwa. Nakumbuka tulikuwa timu na marehemu Patrick Mafisango, Jimmy Gatete, tulikuwa tuna kikosi cha APR dume.
Jimmy Gatete.
Kwa kweli tulifanikiwa kwenye Champions League tukafika mpaka robo finali, lakini tukakosa matokeo kwenye nusu finali.
Katauti, marehemu Katauti amkuwa naye kwenye Primus.
Marehemu nilikuwa naye, lakini yeye alicheza, tulicheza naye mwaka wa kwanza akiwa anasafiri kwenda Cyprus. Mimi nimefika pale mwaka wangu wa kwanza, miezi 6 nimecheza naye.
Kuna mtu hujamtaja bwana. Kuna mtu hujamtaja alikuwa anaitwa Kabanda.
Kabanda, marehemu Kabanda.
Marehemu mwingine, Mungu ampumzishe kwa amani.
Mimi nilikuwa nakaa nyumba yangu nimebaki labda mimi peke yangu, lakini nyumbani kwangu nilikuwa nakaa mimi, Kabanda na Patrick Mafisango na mtu mmoja anaitwa Bwale, Joseph Bwale, alikuwa striker mmoja wa Zambia.
Patrick Mateo. Joseph Bwale.
Kwa hiyo kwenye nyumba yetu tumebaki wawili tu, lakini kuna Kabanda ambaye anatoka Yanga anakuja pale, alafu akawepo na Patrick
Boniface, wakati muda ukiyoyoma, nataka uniambie kitu kimoja. Umeitaja mechi ya Simba na Yanga ya Arusha na ikumbuka vizuri sana, magoli ya Nicodemus Nyagawa yanaipa Simba ushindi wa goli 2-0.
Nyagawa. Sasa
Nakumbuka hilo tukio, ni matatizo ya viongozi wetu. Pale ulipokuwa wewe umetelezea, ndio mimi nilikuwa nimekaa chini, waandishi tulikuwa tunakaa chini pale. Kwa kuna kama kashimo hivi, wewe mguu wako kisigino kiliingia hapo, ulipotaka kuinua kikashindwa kuinuka, mtu akaondoka.
ingia kwenye mshimo
Watu wamesikia habari wakatoka, tulikuwa tuna TV labda mama angekuwa sawa, lakini ni mizengo, watu wote waliona kilichotokea pale. Sasa nataka uniambie kitu kimoja. Ni Simba na Yanga ipi wewe unasema hii Simba na Yanga hii wenyewe mnasema kilinuka, unforgettable?
Nakumbuka mechi ambayo tunaanza kuijenga Simba. Baada ya Simba, unajua miaka ya 98, 97 ilishake.
Ilisheki kweli kweli.
Iliyumba, ilikuwa haiko vizuri. Sisi tukaja na depo letu la kina Gabrieli, kina Shan Rashidi, ndo mimi naingia 2000 na kina Matola, tunamkuta Matola wa Kongo alikuwa Matola, Steven Garincha, Amri Saidi, Suma Jumapili Chama, Wycliffe Keto, Jimmy Kiiza, Mwameja, Masatu, au Wile Cyprian, Anko.
Athmani Jumapili Chama, Mameja, Wile Cipriani, Jumapili mmepishana, lakini the same season inaingia yeye ndo anaondoka.
Juma Hamid tumepishana. Tukawa ya kuna kuja kina Kureshi Ufunguo, kina
Yule Aman Rashid yule striker Morogoro mkumkuta.
tulikuwa
Clement Bazo sasa, John Thomas Marem Masamaki sasa, Omari Tamba sasa.
naye straight. Masamaki tulikuwa naye. Kwa hiyo ndo wote tulikuwa nao. Kwa hiyo ndo tunaanza kuijenga Simba, inarudi 2000, 2001. Nakumbuka tulikuwa naye.
Kibude Mwita Waranya.
2002 tunacheza ngao ya hisani.
Ndio.
Sisi tunamfunga Yanga hapa kwa penalti. Mechi ambayo rafiki yangu Chibe Chibindu anakosa penalti na ndio akaanza kidogo kupotea kwenye
Mpira uliokotewa Mbweni.
ramani ya mpira hivyo. Lakini nafikiri hiyo ni mechi dume kwangu kwa sababu nakumbuka hiyo mechi striker wa Yanga ni Eddie Moshi ana double na marehemu Saidi Mwamba Kizota.
Saidi Mwamba Kizota.
Namba 8 unamkuta yuko Salvatore Edward Agustino. Una kuinga moja na Saidi Maulidi Kalikula anaondoka Simba anakwenda Yanga. Kuna winga moja unamkuta bado Edbili Jonas anamaliza. Kwa hiyo inabidi kidogo ni kikosi cha watu unaokutana nao wana experience ya kutosha.
Na Simba ilikuwa ya vijana wengi.
Na Simba tulikuwa tuna vijana wengi ndio tunaingia kina Sheano, unamfananisha vipi na mtu kama Salvatore?
Kweli kabisa. Shiani, Matola, Boniphace Pawasa, we na Amri Saidi kidogo ndio alikuwa mkongwe, kina Steven Mapunda.
Yes. Mimi na Amri Said kidogo hapa nyuma mimi na dabo, mimi na Amri Said.
Na ule mtoto wa Zanzibar kuja waziri, nakumbuka akicheza ile mechi.
Yeah.
Waziri
Waziri. Lakini sasa kikubwa kwamba ndipo nilipokuja kumpata muda wa kumjua Mwamba akiwa anacheza na Yanga, marehemu Saidi Mwamba.
Saidi Mwamba Kizota, Mungu ampumzishe kwa amani bwana.
Ilikuwa kila mpira niliokuwa naenda juu naye. Nakumbuka dakika kama 70 nilipasuka. Kwa hiyo Yeye alikuwa ni mtu ambaye anafungua elbow. Ni mtu hatari sana, yeye anafungua elbow lakini ana make sure kwamba kila mipira yote ya juu kwa eti yake, lakini mipira yote ya juu alikuwa anafanya fujo, anacheza yeye pale.
Waambie Waswahili wenzangu elbow ni nini?
Na huku Mwameja anagomba, kwa nini mnamwachia kila saa kila saa? Sometimes Mwameja anakuja anapiga ngumi akikukuta wewe nani, anapiga ngumi anataka kupunch mpira lakini anamvizia babu wanko Saidi, lakini ni mtu ambaye kiukweli baadaye anatoka Edimotion anaingia Sekelo hujachambua.
Sababu alikuwa anamjua.
Unaangalia hiyo timu, unaangalia hao watu walivyokuwa wazito. Huyo Diego anakimbia, anapiga, anageuka. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa kweli siwezi, nakumbuka ni mechi ambayo nililala mapema zaidi. Sikwenda hata disco.
Wanasemaga ulilala na viatu.
Sikwenda disco hiyo mechi. Lakini bahati nzuri tukawafunga kwenye penalti. Hiyo ndio mechi nakumbuka iliyotibuka. Baada ya hapo nikawa nimesha gain experience. Mechi zilizofuatia nilikuwa na confidence ya kutosha. Sikuwa na wasiwasi.
Boniface, sasa tuondoke hapa, mimi na wewe tusafiri kwa pamoja mpaka Borg El Arab Alexandria. Unacheka. Leo Simba na Al Ahly pale, unasemaje kuelekea hii mechi kwa mtazamo wako, namna ulivyosoma, kwa sababu wewe ni mwalimu, najua hapa kuna vitu umechimba chimba, tupe tathmini.
Mimi haraka haraka tathmini yangu nitajikita kwenye mazingira mazima ya mechi. Ni kwamba ni mechi ngumu. Sio mechi rahisi kama watu wanavyofikiria. Ni mechi ngumu kucheza na Mwarabu nyumbani kwake, especially Cairo, ni mechi ngumu sana. Lakini cha tahadhari yangu ni kwamba tunachokihitaji, tunahitaji discipline of play. Nje na match approach, game approach ya mwalimu pamoja na game approach ya mwalimu atakayokwenda kuielekeza kwa wachezaji. A game approach is the first things kwa sababu ni maelekezo ya mwalimu, lakini inahitajika inside on the field discipline. Player with the discipline. Kucheza kwa discipline kwa wachezaji sio kutokupewa kadi. No way. Ni kwamba kila mchezaji afanye majukumu yake kwenye nafasi yake kwa usahihi. Once ukiweza kukubaliana kwenye hilo, kwa sababu at the end of the day mwalimu ataishia tu kwenye chaka. Majukumu yote yatahamia kwa wachezaji. Kwa hiyo cha kwanza ni discipline of play. Lazima waiheshimu Al Ahly. Ni moja kati, ukizungumza vilabu vitano barani Afrika, Al Ahly ni moja wapo ya hivyo vilabu vitano.
Umeshawahi kucheza mechi yoyote na Al Ahly Tanzania
Yeah, nimecheza mechi moja na Al Ahly mwaka 2000 nakumbuka na 4 na 5. Tumecheza mechi moja na Al Ahly.
ukiwa Simba?
Wakiwa nyumbani Al Ahly au timu zote za Masri zina utamaduni wa kushambulia. Kwa hiyo Simba lazima wakubali leo watakutana na hiyo situation ya kushambuliwa sana, na especially once ambapo mpira unaanza hii 25 minutes 30 minutes za kwanza huwa wanatamani kuimaliza mechi. Huwa ni utamaduni wao. Watakuja spidi, watakimbia, wataweka Simba under pressure, watawafanya wachezaji wa Simba waingie kwenye mtego wa refari. Kwa hiyo lazima wachezaji wa Simba wacheze with the full discipline. Lazima waukimbie mtego wa refari. Kukimbia mtego wa refari ni pamoja na kutokumzonga refari.
Asante sana Boniface Joseph Julius Pawasa. Bila shaka tumewatendea haki watazamaji. Kama kuna mtu hajaridhika sasa, itabidi atafute namna kupata kwenye peji yako ya Instagram.
Asante sana.
Unapatikanaje?
Napatikana B Pawasa 4040 at Instagram.
Facebook,
Boniphace Pawasa.
namba ya simu staje, itakuwa balaa. Nilikuwa na Boniface Joseph Julius Pawasa, beki wa zamani wa kimataifa wa Tanzania na nahodha wa klabu kadha alizochezea ikiwemo Simba Dar es Salaam na timu ya taifa ya Tanzania katika nusu saa ya kwanza ya Sports AM. Kwa sasa tutakwenda kwenye mapumziko, tukirejea nitakupasha yaliyojiri kwenye meza yetu hapa ya Sports AM kabla ya kuungana na wachambuzi wangu kwenye awamu hiyo ya pili. Mimi ni Mahmud bin Zuberi, Sports AM. Naam, tumerejea katika awamu ya pili ya Sports AM. Naitwa Mahmud Ramadhan Zuberi almaarufu Bin Zuberi, nikiwa tayari kukungurumishia tena kipindi hiki kwa muda wa takriban dakika 50 nyingine, na nikianza taanza kuhabarisha yale ambayo yametufikia katika meza yetu hii ya Sports AM, na moja kwa moja tunaanzia kule mjini Alexandria, Misri, ambako leo mchezo wa kundi D ligi ya mabingwa Afrika kati ya wenyeji Al Ahly Simba, kati ya wenyeji Al Ahly dhidi ya Simba unafanyika uwanja wa Borg El Arab kuanzia saa 4 usiku. Mchezo huo utaonyeshwa moja kwa moja na television ya ZBC2, channel ya ZBC2 ambayo inapatikana kwenye kingamuzi cha Azam Television. Pichani ni wachezaji wa Simba wakiwa kwenye mazoezi usiku wa jana kujiandaa na mchezo huo, kama wanavyoonekana hapo wakiwa wachangamfu, wakifurahia Mandhari na hali ya uwanja kwa ujumla na hali ya hewa pia hapo katika jiji la Alexandria. Lakini jana mwalimu wa klabu ya Simba Mbelgiji Patrick Aussems alilalamikia marefa kuwa na desturi ya kuipendelea timu ya Al Ahly hususan inapocheza nyumbani, na akawaambia waandishi wa habari alipokuwa akizungumza nao kwamba anayoyasema yatadhihirika usiku wa leo Jumamosi usiku wakati wa mchezo huo, marefa wataipendelea Al Ahly, na akawaambia waandishi wa habari, mtakuwepo na mtaona, na baada ya mechi nendeni mkaandike kwamba alichokisema kocha ndio kimetokea, Al Ahly wamependelewa. Na akasema iwapo itakuwa tofauti, basi Simba watafungwa na Al Ahly usiku wa leo uwanja wa Borg El Arab Cairo, I mean Alexandria huko Misri. Uchebe kama unavyomuona wa kujiamini kabisa kama ilivyo ada yake, anakuambia yeye hawezi kuweka makontena, atafungulia injini, wacha atashambulia mwanzo mwisho. Naam. Wenyeji nao Al Ahly wameendelea na maandalizi yao kuelekea kwenye mchezo huo wa kipasha na nini, lakini cha ajabu tu ni kwamba hawaonyeshi picha zile za sasa za mazoezi yao, bali wamevujisha video moja ya kipindi cha nyuma kidogo akiwa mazoezini na umati mkubwa wa mashabiki umejaa wakishangilia. Tupate kidogo kipande hicho tusikie. Al Ahly watateremsha wachezaji 11 uwanjani na Simba atakuwa 11, na kitanuka kikubwa Simba ni kuzingatia maelekezo ya mwalimu wao, na inawezekana kama anavyosema Haji Sunday Manara, yes we can, na sisi hapa tunasema they can. Simba anaweza akakomaa na Waarabu kwa sababu kihistoria Simba Misri wanaifahamu vizuri sana Simba kuanzia mwaka 1974 katika michuano hii ya Ligi ya Mabingwa Afrika, inaitwa Klabu Bingwa Afrika. Simba walicheza timu Mehla El Kubra pale wakafungwa goli 1-0 baada wao kutoka huku kufungwa goli 1-0, mchezo ukahamia kwenye penalti, Simba wakatolewa kwa penalti. Lakini kitu kikubwa ambacho zaidi Simba watakumbuka, waliokuwa mabingwa wa kihistoria wa Afrika wakati huo Zamalek ya Misri, na wenyewe walitolewa na Simba pale pale, mashabiki walikuwepo, ni vurugu. Zamalek ni timu ya kariba tu ya Al Ahly, wote wana mashabiki wenye vurugu na wenye hamasa na wazimu wa mpira kama ilivyo Al Ahly. Lakini mechi zote Simba ambazo wamekuwa wakienda kucheza kule Misri, wakati ambao walipata matokeo mabaya ni mwaka 2000 nadhani na 8 na 9 walipofungwa na Haras El Hudud magoli mangapi? Matano sijui. Lakini mara zote 2000 na mara zote Simba amekuwa na matokeo ama yasiwe mazuri, lakini si ya kuhuzunisha. Ni matokeo ambayo unapoteza mechi unarudi airport na Big Jiro atafuna tu, wala huwezi kukimbia kamera za waandishi wa habari. Kila la heri Simba Sports Club katika mchezo wao wa hii leo. Habari nyingine ambayo imetufikia hapa katika meza ya Sports AM ni kuhusu mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania Mbwana Ali Samatta leo anatarajiwa kuiongoza klabu yake KRC Genk katika mchezo wa ugenini wa ligi daraja ya kwanza A Ubelgiji dhidi ya timu ya Waasland Beveren kuanzia saa 4 usiku uwanja wa Freeville Stadium mjini Beveren huko. Samatta huyo anayeonekana hapo pichani akiwa jaribio la kumuondoa, ikiwa jaribio la kumuondoa KRC Genk limeshindikana kufuatia klabu ya Cardiff City kushinda kufika bei wanayoitaka KRC Genk, leo atakuwa tena kazini akiongoza timu yake hiyo ambayo inaongoza ligi ya Ubelgiji sasa ikiwa na pointi 51 baada ya kucheza mechi 23. Nyuma yake kwa mbali kama Yanga tu hapa Tanzania anavyoongoza ligi yao, wanafuatiwa na Club Brugge yenye pointi 44 za mechi 23. Antwerp wako nafasi ya tatu akiwa na pointi 42 za mechi 23. Hiyo ni habari nyingine katika Sports AM hii leo. Habari nyingine ni kwamba winga mwenye asili ya Tanzania Akram Hassan Afif jana ameifungia timu ya taifa ya Qatar bao la tatu dakika 83 kwa penalti, ikiichapa Japan magoli 3-1 kwenye fainali ya kombe ya mataifa ya Asia uwanja wa Zayed Sports City mjini Abu Dhabi. Pichani kulia kabisa ni baba wa huyo mchezaji Afifu, mchezaji Akram Afif kulia kabisa wakati anachezea Simba Sports Club. Lakini kuna video yenyewe ya mechi hapo tutaletewa baadaye, kombe la Asia mechi ilivyokuwa inachezwa jana. Kabla ya kufunga bao hilo jana, mtoto huyo wa kiungo wa zamani wa Simba Hassan Afif alitoa pasi ya mabao mengine ya Qatar. Naam. Taji la kwanza kabisa la kombe la Asia wanachukua Qatar. Mtoto ambaye ana asili ya hapa mitaa ya Kariakoo tu hapo.
Anatoa assist mbili, anafunga goli la tatu, alafu anakwenda shangilia kama bondia, anapiga ngumi. Furaha sana kwa mwalimu Hassan Afifu, yeye huko alipo ni faraja sana kwake. Matunda ya kuwarithisha watoto kile ambacho ulikifanya kwa mapenzi ni haya, kitu ambacho nadhani sasa tungependa kuona na kwa generation nyingine pia tusikie nani sijui Jemedari Saidi huko naye pia anajirithi nyayo za baba yake kwa mafanikio ya namna hii. Kama nilivyokuambia kwamba huyu kijana ambaye baba yake alikuwa amewahi kucheza Simba, kwa sasa hivi anachezea, kwa sasa hivi ni mchezaji wa klabu ya Sevilla ya Hispania iliyomsajili kwa dau kubwa tu mwaka 2012 kabla ya kumtoa kwa mkopo klabu ya El Sadd mwaka 2014 ambako anaendelea kupata uzoefu zaidi. Hongera sana. Hongera Qatar, hongera Akram, hongera Hassan Afif. Na ligi kuu ya Tanzania bara inatarajiwa kuendelea leo kwa mchezo mmoja tu, Alliance FC wakiwakaribisha Lipuli uwanja wa Nyamagana pale mjini Mwanza kuanzia saa 10 jioni. Hiyo ni baada ya jana Tanzania Prison kushinda 2-0 dhidi ya wenyeji Kagera Sugar, mabao ya Jumanne Elfadhili kwa penalti dakika 40 na Salum Kimenya dakika 90 na Ushei. Tanzania Prison inafikisha pointi 20 baki za mechi 23 ikijiinua kutoka mkiani kabisa mwa ligi hiyo hadi nafasi ya 18, na huo ni mwendelezo mzuri wa timu hiyo chini ya kocha mpya Mohamed Adolf Richard baada ya kuanza msimu vibaya chini ya kocha Mohamed Abdallah Bares aliyefukuzwa licha ya kushinda tuzo ya kocha bora wa ligi kuu msimu uliopita. Mechi nyingine za ligi kuu ya Tanzania bara jana, bao pekee la Baraka Mtui dakika 85 liliipa ushindi wa goli 1-0 Ruvu Shooting dhidi ya Mbeya City. Na JKT Tanzania kaibuka na ushindi 3-0 dhidi ya Mwadui FC uwanja wa Meja Isamuhyo huko Mbweni, na Stendi kalajwa sare 2-2 na KMC. Hizo ni mechi nyingine za jana. Naam. Twende England sasa. Wakati Manchester City inawakaribisha Arsenal katika mfululizo wa ligi ya England, Sergio Aguero na Pierre-Emerick Aubameyang ndio wamekuwa wachezaji gumzo zaidi kuelekea mchezo huo na wanatarajiwa kuziongoza safu za ushambuliaji za timu hiyo kesho. Wachezaji hao wote wanafanya vizuri kwa kufunga mabao, Aguero akiwa ana mabao 11 hadi sasa katika mechi 20 na Aubameyang amefunga mabao 15 katika mechi 24 alizocheza. Kwa ujumla ligi kuu ya England inachukua nafasi leo, Tottenham Hotspur wakiwakaribisha Newcastle United, Brighton and Hove Albion wanacheza na Watford, Burnley na Southampton, Chelsea na Huddersfield Town, Crystal Palace na Fulham, Everton na Wolverhampton Wanderers, Cardiff City na AFC Bournemouth. Shukran sana kwa Gift Macha na jopo lake huko nyuma, namzungumzia Bi Fatma Stambuli na wengineo wote, Spesirosa Joseph kwa kazi nzuri, Swaiba Nurdini hapa. Sasa naelekea kwenye awamu ya tatu sasa ya Sports AM, ambao ni mimi na wachambuzi wangu, na kama kawaida leo na timu ya watu watatu. Karibuni ndugu zangu. Anwari Mkama kulia kutoka Mlimani Television na Radio, katikati Jemedari Saidi Kazumari, huyu ni mchezaji wa zamani wa kimataifa wa Tanzania na kwa sasa ni mwalimu na mtumishi wa shirikisho la soka la Tanzania TFF. Mwisho pale naye bwana Ramadhani Mbwaduke, mhariri mwandamizi wa magazeti ya chama tawala CCM ambayo ni Uhuru, Mzalendo na Burudani. Karibuni tena ndugu zangu.
Asante.
Yes, weekend inaendelea leo, Simba wakiwa ugenini dhidi ya Al Ahly uwanja wa Borg El Arab, mechi ambayo inatarajiwa kuanza saa 4 usiku ikionyeshwa hapa Tanzania, ikionyeshwa na chaneli ya ZBC2 inayopatikana kwenye kingamuzi cha Azam. Naanza na Mwalimu Jemedari, mzungumzaji mahiri sana. Mwalimu Jemedari, tutarajie mchezo wa aina gani leo Alexandria?
Yep, kwanza nashukuru kwanza swali lako limekuwa zuri, sio kama ambavyo nilitarajia, kwa sababu kumekuwa mara nyingi watu wakizungumza wiki nzima hii, watu wakizungumzia kuhusu fitina. Kila anayezungumza anasema fitina, Waarabu wana fitina, Waarabu wana fitina. Na wachezaji wa zamani wa Simba, of course vyombo vya habari vimefanya kazi nzuri kujaribu kuwauliza wachezaji wengi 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 wa zamani wa Simba walivyocheza na timu za Kiarabu, especially Misri inakuwaje. Na wachezaji wengi, kwa mfano Pawasa ambaye ametoka kuzungumza hapa, lakini nimemsikia pia akiwazungumza na kituo kingine cha redio, na amewahi kuzungumza Kaseja, amewahi kuzungumza Lubigisa Madata Lubigisa. Wote ukiwasikiliza kwa namna moja ama nyingine wanazungumza kitu kimoja, ila kwenye engo tofauti tofauti. Isipokuwa hizi zinazoitwa fitina, ukisema ukweli ni kitu kile kile, kwa sababu hakuna kitu kipya.
Utaambiwa Waarabu sio watakupa gari bovu, sio Waarabu sio watakuambia watakuzuia sijui kwenye mazoezi, watakuja watu wakufanyia vurugu, watadondoka kiwanjani, sio marefali watawapendelea. Of course ni hicho hicho kinazungumzwa kila siku, na zamani tulikuwa hatupati fursa ya kuona kama leo unavyotuambia ZBC2 itaonyesha moja kwa moja, lakini zamani vitu vilikuwa havionekani. Kwa hata ambavyo vilikuwa havifanyiki, watu walikuwa na tendency ya kurudi na kutuambia vimefanyika baada ya kuwa wametwishwa mzigo wa magoli.
Alionyesha bastola goalkeeper akaamua achie magoli.
Ya mikuki, mishale, vitu kama hivyo. Lakini kusema ukweli, mara nyingine vilikuwa havifanyiki, isipokuwa watu walikuwa wanatafuta sehemu ya kujifichia. Sasa turudi kwenye mechi yenyewe. Mechi ni ngumu kama ambavyo Pawasa mwanzo aliwahi kuzungumza hapa wakati tunahojiana naye, isipokuwa mimi nataka tuzione timu zote mbili nafasi yao zikoje. Ukizungumza Ahly unaizungumza timu ya namna gani, ukizungumza Simba unaizungumzaje? Al Ahly kwa ukiwaweka kwenye mizania ya wachezaji wa Simba na Al Ahly ni moja kwa moja kwamba wachezaji wa Al Ahly wako juu ya Simba. Tukubaliane kwanza hapo kwamba Ahly wanazidi Simba. Kwa hiyo Simba watafute namna ya kucheza kukabiliana na mtu ambaye anakuzidi. Ndio tutaanza kujua sasa, apart from hizo zinazoitwa sijui fitina, lakini kiwanjani fitina kubwa ni kiwanjani.
Fitina
Una wachezaji 11 na wao wana wachezaji 11. Technicalities zako, mipango yako ya kufanya kazi pale, discipline ya kucheza, tactical play yako, na je na wao mnakwenda sawa sawa? Kwa hiyo mimi ningependelea zaidi niwaone Simba wakiwa wana nidhamu nzuri, wakiwa hawajaisahau mechi waliocheza na Vita, kwa sababu ukiisahau utasahau na makosa. Unatakiwa uikumbuke mechi, ukumbuke wapi ulikuwa unafanya makosa. Linapotokea ndio tunasema wewe una experience, unalirekebisha sasa kutokana na makosa yaliyopita. Kwa mfano, namna ambavyo Serge Wawa Pascal alisababisha penalty siku na Vita.
na vita
Maana yake mtindo ukiwa ule, akiwa mtu hatua moja mbele ukataka kumzuia kwa mkono, that's a clear penalty. Ikija ikitokea kwa Waarabu utawaambiwa kwamba wanatufanyia fitina, refa anatupendelea. No, tutakiwa tuvijue hivi vitu kwamba unapokifanya kikiwa katika level hii, wewe unafanya makosa. Aina ya fouls ambazo mtu kama Juuko Murshid alikuwa akizifanya au amezifanya katika mechi ya Sura hapa. Unapokwenda kucheza na Al Ahly wanacheza ugenini, siku zote ni 55 kwa 45. Kwamba timu mwenyeji wewe unatakiwa ujue this is an international game. 45 itakuwa ya kwetu, 55 itakuwa ya kwao. Kwa hiyo unapokuja ukacheza faulu ya aina ile, maana yake lazima ujue kutakuwa na aidha kadi nyekundu au ukicheza ndani ya eneo la hatari itakuwa ni penalty. Lakini leo Simba na Young Africa kwa mfano, tukizungumzia kwenye mpira wa Tanzania, ndizo zinazoonekana ndo mabingwa wa fitina, sio kwenye mpira wa nchi yetu, lakini ndizo ambazo ukiziweka kwenye mizania na timu zingine zinaonekana kubwa. Kwa hiyo kwanza unatakiwa uwe mkubwa, uwe na uwezo, then fitina inakuja baadaye. Kwa hiyo Simba wa accept kwamba wao wanazidiwa kwanza na Al Ahly, alafu watafute mbinu ambayo ni kuwa na nidhamu kubwa na mpango kazi ambao utaweza kuwastukiza Al Ahly. Kama alivyosema Pawasa mwanzo alipokuwa msikiliza, Al Ahly na timu zingine za Kiarabu wanatamani kumaliza mpira kwa muda mfupi, na wewe watakuweka under pressure dakika 15, 20 mpaka 30 minutes za mwanzo utakuwa under pressure, wanataka wakulazimisha kufanya makosa. Ndipo ambapo unatakiwa uwe mvumilivu, usitoke kwenye mpango kazi wako ambao mwalimu anaosema. Mimi namuunga mkono mwalimu kwa namna moja, njia nzuri ya kujilinda siku zote ni kushambulia.
ni kushambulia.
Unapokuwa na mpira unamshambulia mwenzio, ndipo na yeye anapopata tahadhari ya kwamba kumbe huyu mtu anayecheza naye anaweza akanidhuru. Nakupa mfano, Young Africa iliyocheza mara ya mwisho na Al Ahly wakafungwa 2-1, ilikuwa iko kwenye kiwango bora na ilicheza kwa namna ambayo walifungwa goli, waka accept goli, wakatafuta goli ambalo unaliona kwamba kuna goli linatafutwa, and then wakaja wakascore brilliant goal ambalo hata mtangazaji alilisifia, isipokuwa wakakosa umakini. Ndicho ambacho Simba pia wanatakiwa kuwa nacho leo, ni umakinifu kwenye eneo lao la kuzuia au tunapokuwa hatuna mpira. Siku zote watu wanashindwa kuelewa mfumo. Wanasema 4-3-3, 3-5-2 unaonekana wakati gani? Mostly unaonekana wakati tuna defend, kwa sababu mfumo unawekwa ili kukurahisishia namna gani utadefend. Kwa tutapokuwa hatuna mpira, watu wote warudi kwenye mfumo wetu, warudi kwenye discipline ya kudefend. Lakini tukiwa tuna mpira, mtu wowote, ndio maana kwenye mpira kuna counter attack, kuna breakthrough. Counter attack inaweza ikafanywa hata na center half akaenda Boni ametoka kusema alifunga goli. Kama ingekuwa mfumo unakusaidia kwenye kushambulia tu, maana yake kwenye kufunga usingekuwepo. Kwa hiyo Simba wanatakiwa, mimi naamini mwalimu kwa namna yake anayoitumia ya kushambulia itamsaidia, lakini akili kubwa iwe namna gani tunaweza Kuzuia tusipate madhara. Tukiruhusu kutaka kuwashambulia tu bila kujua namna tutakavyowa contain wakiwa wana mpira, itatusumbua sana.
Asante sana Jemedari. Anwar Mkama, umemsikia Jemedari alivyozungumza kwa mapana marefu kabisa, na kama utakuwa unakumbuka kama ama unaona, najua unafahamu kwamba kocha Aussems ni muumini wa mchezo wa kushambulia. Yeye ni kocha wa kushambulia tu, lakini mashabiki na wadau mbalimbali wa Simba wanasema hauwezi kwenda kufunguka kwenye mechi za away dhidi ya timu kali kama hizo aina ya AS Vita na Al Ahly. Wewe unasemaje?
Kusema kweli, kufunguka njia nzuri kama alivyosema mwalimu hapa Jemedari ni kumshambulia adui yako, lakini je, unajiuliza swali kwamba tuna huo uwezo wa kujilinda kwa kumshambulia adui yako? Lazima ujiangalie. Na mimi nilivyoiangalia Simba naona bado Simba ina mapungufu katika hilo. Simba imekuwa ikiwa inashambulia ikipokonywa mpira kwa haraka inakuwa inachelewa kurudi katika, yani kutengeneza umbo la kujilinda zaidi, na mara nyingi imetokea hivyo. Angalia katika mechi ya AS Vita, pasi inatoka kwa Shabalala inakwenda kwa Chama, Chama anaipoteza bahati mbaya, Simba wakapotea. Na magoli yote Simba anayofungwa ni kama ile counter attack, pasi mbili tatu zimeshafika golini, na Al Ahly ni timu ya hatari sana katika mazingira kama hayo, na tunafahamu japo leo watamkosa kiungo wake ambaye ni fundi wanamuita mchawi wa Misri Walid Soliman, lakini bado ni timu ambayo ina wachezaji wazuri sana. Anarejea katika timu Salah Mohsen, mmoja kati ya viungo wazuri chipkizi. Sasa katika mazingira ambayo Simba wamekuwa wakipoteza mipira kwa namna hiyo ni hatari. Kwa hiyo mimi kusema kweli kama ninavyoona Simba leo bado wana namna ya kujihami zaidi, na naona kocha asirejee makosa aliyofanya kule Kinshasa, makosa ya kuchezesha. Mimi binafsi naona ni makosa alikuwa kumchezesha Mzamiru Yasin katika nafasi ya kiungo, kwa sababu nafahamu Mzamiru Yasin si mchezaji ambaye anakaa na mpira muda mwingi zaidi. Nikimwangalia labda kwa mfano na Dilunga. Dilunga ni mchezaji ambaye anakaa sawa na mpira japo si sana, lakini ana pasi ambazo ni za hatari zaidi kuliko Mzamiru. Simba inahitaji midfield
Usambazaji wake, usambazaji wa mipira
ni mzuri kuliko Mzamiru. Na Simba anahitaji kiungo ambaye anahitaji kukaa na mpira hii leo kuliko ambaye anapoteza mpira kwa haraka. Kwa sababu unavyozidi kupoteza mpira unazidi kuwaruhusu hao waje. Kitu ambacho nakiona. Lakini kingine ambacho ni cha msingi kocha amekizungumzia hapa, kitu cha utimamu wa mechi, concentration ambayo Simba inabidi wawe nayo kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya 90. Na kitu kingine ambacho cha muhimu, lazima waheshimu wapinzani wao. Simba amekuwa na mapungufu kama hayo. Licha mimi naona kabisa kwamba matokeo yanawezekana wakayapata, kwa sababu hao tunaambiwa takriban wachezaji 9 wana majeraha. Ukimwangalia hata kocha Lasate, kocha wa National amekiri kabisa kwamba wachezaji wake wana fatigue. Inawezekana sawa ni mind game, lakini bado amekiri wana fatigue na amelalamikia utaratibu wa michezo ya Misri kwa sababu nao wana viporo takriban viporo 5, na amesema vilikuwa vingi sana, inabidi wavipunguze.
vilikuwa vingi sana wenyewe.
Kwa hiyo amecheza kwa takriban mechi kwa saa 72, yani interval yake ama uwiano gap iliyokuwepo. Kwa hiyo ukiangalia Simba bado wana nafasi, na mimi naona wakitulia, ukizingatia tuliongea, mwalimu amezungumza hapa, nadhani Simba wanaweza kupata matokeo, lakini mimi bado naamini Simba wanatakiwa wajihami. Priority kubwa ama kipaumbele kikubwa leo ni kujilinda, na kinachofuata ni kushambulia.
Asante sana Anwar Mkama. Ramadhani Mbwaduke, umesikia kelele za Aussems apatiwe msaidizi, Aussems apatiwe msaidizi.
Yeah.
Wewe unazizungumziaje kuelekea mchezo huu? Zinamaanisha ama unazizungumziaje tu generally?
Mimi naona hizo ni athari baada ya timu kupata matokeo mabaya. Mengi huwa yanasemwa baada ya timu ikishapata matokeo mabaya, kwa sababu naamini kabisa msaidizi anaye. Isipokuwa tu labda nirudi kwa wenzangu walipotoka kuzungumza kuhusu mechi ya leo. Simba kama Pawasa ameshatoka kuzungumza kwa sababu ana experience, mwalimu hapa Jemedari ameshazungumza, kitakachotokea kinajulikana mpaka dakika hii tunajua kitakachotokea within 25 minutes sasa za kuanza mechi. Jamaa watakuwa na press sana. Maana yake ni kwamba Simba kiufundi pengine wakipata kiberenge kimoja wakakiacha mbele, si vibaya hata yule dogo asiyekuwa na uzoefu Rashid, maana ana pace, akapewa vidakika viwili vitatu akawepo kwa ajili ya counter zile za kukimbia kimbia, kwa sababu wale muda mwingi wanataka wamalize mechi mapema kabisa watakopo kwenye eneo la Simba. Lakini vile vile Simba wasijidanganye, japokuwa Patrick Aussems anasema kwamba yeye ni muumini wa possession, wa kushambulia, wa kushambulia, kushambulia. Takwimu zinakataa katika mechi na AS Vita. Timu inayoshambulia haiwezi kumaliza game dakika 90, shots on target sikumbuki kama zimefika 3. That means wanacheza square passes, yani zile pasi unatoka kushoto unapiga kulia, kulia kushoto. Maana unapozungumzia kushambulia, mpira uende kwenye lango la mpinzani wako. Kama shots on target hazifiki 3, kama hata attempt tu za kupiga nje hazifiki 3, maana yake hapo hiyo shambulia hiyo inatafsiriwa vibaya.
Kwa hiyo cha msingi kama walivyotoka kuzungumza wenzangu, wawe na nidhamu sana katika kuzuia. Hawa jamaa wana pressure kubwa, lakini wana ziada pia. Rekodi zinaonyesha waamuzi aidha kwa kushawishiwa au labda kwa kuogopa, vyovyote vile huwa wana maamuzi ya kuwa yanaonekana kama kuwa favor wao Al Ahly, lakini inatokana na kwamba kwanza wapinzani wanakuwa kutokana na staili yao ya kushambulia kwa kasi ndani ya dakika za mwanzo zile, wapinzani wanalazimishwa kufanya makosa. Lakini la pili pia na mwamuzi anafanya makosa. Ukichukulia mfano mechi kama walikumbana na magwiji wenzao Esperance ile ya mechi ya kwanza ya fainali ya Champions League, zilifungwa goli tatu zile za Al Ahly. Kati ya hizo mbili za penalti ambazo VAR kwa mara ya kwanza inatumika Afrika haikumsaidia mwamuzi mwa Algeria. Yaani Walid Azaro amejirusha, anaangalia kwenye video amejirusha, still akaamua penalti. Lakini sio hilo tu, usipotoa penalti wakati mwingine unapigwa na red card. Lakini kama nilivyosema, mazingira mengine sio tu refa, wewe unalazimishwa kufanya makosa. Kwa hiyo Simba wakiyajua yote haya kiufundi, maana yake watumie zile ambazo zitaonekana gaps. Kwa mfano, mtu anayeshambulia sana, kuna uwezekano akatengeneza nafasi kule kwenye eneo lake, kwa sababu muda mwingi wao Al Ahly watakuwa wanakwenda goli la Simba. Maana yake wakijipanga vizuri, kiacha watu mmoja wawili wenye mbio, zikipigwa ndefu wafanye hivyo. Muhimu, muhimu, muhimu wawe katika kuzuia sana na kwa umakini na nidhamu, kwa sababu mechi kama na Vita goli mbili kwa mfano zimeonekana, watu wanaruka juu free header. Tena wale jamaa wangetumia vizuri zile nafasi zile walikuwa wanapata za free header zile kina Makusu na wenzake, matokeo pengine asingekuwa zile hamsa, ingekuwa zaidi, kwa sababu tu ya makosa. Mtu anaruka peke yake, ni kweli.
Haya.
Na kuna nyingine amecheza sana Manula vizuri tu. Kwa hiyo makosa yale wasirudie yale waliofanya na Vita, ili walau kuambulia sare au hata kushinda ikibidi. Maana japokuwa ni underdog, Qatar wamethibitisha jana, wamewapiga Japan wao wakiwa kwenye ranking za FIFA ya 93, wamewapita tu Benin, lakini jana wamechukua ubingwa wa Asia dhidi ya Japan. Kwa hiyo Simba nao wanaweza karudia story ile, lakini kwa kujipanga, sio kwa maneno.
Asante Ramadhani Mbwaduke kwa maelezo yako mazuri na marefu kabisa. Jemedari Saidi, nahodha John Bocco ni majeruhi na
Hapana, yuko vizuri.
yuko vizuri.
Yuko vizuri, alikuwa majeruhi na ndio maana hata kusafiri. Amerudi hapa kucheza mechi za SportPesa lakini amerecover, yuko ndio maana apart.
Sawa, nahodha John Bocco ametoka kwenye maumivu na hajacheza kwa muda mrefu. Hatuna uhakika kama anaweza akaanza. Lakini Shiza Kichuya si mchezaji wa Simba tena, ameuzwa klabu ya Pharco ya Misri daraja la pili pale, na yenyewe kwa sababu ligi daraja la pili imeisha, imempeleka kwa mkopo NP akamacheza ligi kuu. Safu ya ushambuliaji ya Simba ikoje sasa baada ya haya ya tunayoyajua?
Safu imeimarika kwa sababu naamini John alikuwa na majeruhi. Alikuwa na majeraha, ndio maana
Alikuwa na maumivu na hajacheza tangu alipoumia.
yes, ndio maana hakusafiri. Lakini ili tu kumweka katika hali nzuri, mwalimu alimuacha nje ya mashindano ya SportPesa, sio? Ili aendelee ku recover. Na mpaka mwalimu na technical staff wanaamua kusafiri na John, maanake wamejiridhisha kwamba kwa 100% John sasa yuko vizuri. Na unapokuwa na John tayari yuko vizuri, una Okwi, una Kagere, Salamba.
Okwi, Kagere, Salamba, mshambuliaji mpya Mayanga,
No, Mayanga sidhani kama amesafiri kwa sababu kwa nachokielewa Mayanga akacheza Ndanda juzi na Mtibwa na alikuwepo, alikuwa sehemu ya timu, kwa hiyo sidhani kama amesafiri.
Qualify
Lakini nataka kuambia hao nilokutajia wakiwepo na Chama, akiwepo na Haruna Niyonzima, manake Simba wametimia.
Rashid Juma.
Mimi kwangu simweki sana Kichuya kwa sababu kwanza kwa siku za karibuni amekuwa sio mchezaji wa anayeanza kwenye kikosi wa kutegemewa kwa utaratibu wa mwalimu tuliye naye sasa. Achana na nyakati zilizopita. Kwa sasa Kichuya alikuwa ni mchezaji ambaye aidha anaanzia nje au anaanza na kuishia nje. Kwa hiyo timu ilikuwa haimtegemei tena yeye kama ilivyokuwa inamtegemea nyuma. Kwa hiyo nataka tu kuweka sawa kwamba kikosi cha Simba kwangu mimi kimeimarika, isipokuwa bado eneo lile ambalo lilikuwa lina deficit ni lile kumkosa Erasto Nyoni, kumkosa Kapombe ambao bado tutaendelea kuwakosa.
Kapombe.
Lakini kuna kitu amezungumza Mbwaduke hapa. Unajua saa zingine sisi wenyewe tunatishana, tuna vitu tunaambiana ambavyo yani sio sawa sawa. Refa atapendelea, refa kusema ukweli Mahmudu, mimi na experience na hizo timu za Waarabu, sio kwa kucheza lakini hata kwa kuona au kushuhudia, kuwa shuhuda kiwanjani. Mimi shuhudia sisi tukiwa na timu ya Azam tumewahi kujitisha hivyo. Watu yani nyinyi mkiwa kwenye benchi ndio mnakuwa sehemu ya kuwatisha mpaka wachezaji.
Kitu kingine kinachotokea kiwanjani ni kitu cha kawaida kabisa, lakini watu wana react utafikiri na anakuambia refa anapendelea, kumbe ni kitu cha kawaida. Sisi tulicheza na Rabati pale mechi, sisi ndio tulikuwa wa kwanza kunufaika na refarii. Kunufaika kwa maana kwamba wakati mtu anaweka kichwa Brian Omonyi, mtu wao akaweka mguu, refa akaruru moja kwa moja ni kadi nyekundu.
Penalty.
Kama watu wanapendelewa, manake refa anaweza tu akatoa kadi ya njano na mpira ukaendelea, atoa kadi nyekundu, tukaenda tukapata faulu, tukafunga goli la John Bocco. Lakini sisi sasa tukaanza kujitia kwenye matatizo ambayo si yetu. Beki wetu anaenda anakita mpira kwenye eneo la hatari, refa anatoa kadi ya njano na penalty. Sisi tunaona refa anapendelea, lakini kitendo kile kwa international football ile ni penalty. Imetokea penalty imepigwa, tukaenda kufunga goli la pili. Watu wote wanaamini refa anapendelewa. Jioni watu wanaruka na Gerdos Mwekimba, mchezaji wao anapiga mpira ngumi, lakini refa anaangalia baada ya mpira kupigwa ngumi unakwenda wapi, unamfikia nani? Watu kwenye benchi wameinuka, Mahmud wanataka kuingia ndani, ule mpira umeenda kwa beki, beki mwingine anaokoa. Ndipo refa sasa na rule kwamba penalty, tunapewa penalty tukishinda, manake 2-2 sisi tunaendelea.
Mnaendelea na mashindano, nakumbuka.
Sisi wenyewe tunakosa penalty. Mimi nawauliza watu, je, refa bado anapendelea?
Yeah.
Kama refa anapendelea, mpira umeondolewa, manake hakuna penalty. Kwa hiyo kuna wakati sisi wenyewe tunajitia kwenye matatizo.
Asante sana Jemedari kwa maelezo yako mazuri.
Kweli kabisa, kweli.
Jemedari, umeongea vizuri sana na nafikiri natoka sasa kufunga mjadala huu wa Simba ili tusiingie kwenye mkumbo wa kuwatia woga Simba. Tuseme ni kwa pamoja tu katika sauti ya Haji Manara. Yes we can.
We can. Yeah.
Yes they can. Alright, twende kwenye mjadala wa pili na leo ni kuhusu rafiki yako Amri Saidi Stam, kocha wa klabu ya Biashara United. Ningekuwa na pasa hapa ningefly. Unajua kuna wakati fulani nilikwenda kwenye mazoezi ya Simba, yule Amri alikuwa analia kabisa. Kabisa, mtu mzima. Unaambia mimi nimehujumu, mimi nimehujumu, mimi nani kanipa hela mimi? Wananiambia mimi wana ushahidi gani? Umeshanielewa bwana. Mambo haya hujuma.
Haki ya Mungu.
Haihusiani na hichi nataka kuzungumza, nilikuwa nakumbusha mambo yaliyopita.
Yep.
Wanajua Simba wanajua hichi kitu, ile tukio. Wote kwenye krimu yao kina Pawasa, kina Shan Rashid na nani kina Victor Costa wanakumbuka Amri alilia, mtu mzima alilia mazoezini na wenzake, aliambiwa amechukua hela. Mambo ya Simba na Yanga. Mpira wewe kukukuta hiyo.
Haki ya Mungu.
Haya bwana.
Bana mpira.
Mimi siku moja cha kuzuchiwaga wakati naandika pale Dimba. Tena hata sikio hata kazini nilikuwa nipo Keko na umu hata tulikuwa tuna msiba. Keko ndio kaka yetu amefariki. Naambiwa kaambiwa yule mwandishi hela ndo kapeleka mzigo kambini. Yaani watu wa mpira waoga wanaongea wanachojisikia tu.
Kinachowajia.
Haki ya Mungu.
Mwingine hata kujui. Mwingine akazungumza anakublame wewe upo hapo.
Anazusha tu.
Watu wengi tunatoka uwanjani pale. Tukiwa nje tunapita unaona kwenye vikundi vya mashabiki vile. Ukiona mtu mwingine anakuzungumzia wewe afu umekaa unasikiliza afu hakujui. Afu
Ikitokea.
Ndio nakwambia kocha Simba na msaidizi.
anyway, sasa Amri Saidi ametofautiana na goalkeeper wake Nurdin Barola. Huyu ni Burkinabe.
Burkina Faso, yes.
Nurdin Barola baada ya goli la pili katika sare ya 2-2. Baadaye tumsikilize Amri Saidi anavyozungumza ili tupate mwongozo. Kocha wa Biashara Amri Saidi anapozungumza hapa. Naam, wakati wanamtafuta Amri Saidi tuendelee kuzungumza. Amri alizungumza baada ule mchezo sababu ya alichokifanya na wengi tuliona, lakini alisema tu kwamba goalkeeper alikuwa yuko under performance. Alikuwa na cross zote zilikuwa, yani kila cross ilikuwa ikai mkononi na nini na nini. Na baadaye naye Nurdin Barola akazungumza. Nadhani huko nyuma anazitafuta, lakini zimeseviwa kwa majina ya wenyewe Amri Saidi na goalkeeper wa timu ya klabu ya Shinyanga. Sasa ili ingependeza mjadala na muda wenyewe unakimbia na mambo kama hivyo, basi itakapokuwa tayari tuambia. Nianze na Mwalimu Jemedari. Kitu alichokifanya Amri Saidi unakizungumziaje? Kwa sababu kwanza kuna kuzungumza juu ya kitu, lakini kuna kukizungumzia kitu. Asema nataka ukizungumzie kitu, sio uzungumze juu ya kitu.
Hapo umenichanganya.
Kweli imekuchanganya kabisa. Yaani kuna kulielezea tukio kwa mtazamo wako, umeshanielewa, ingekuwa hivi badala hivi na hivi na hivi, lakini kuna kulielezea tukio kama ulivyolipokea.
Yep.
Yep, kwangu mimi nimelipokea kusema kweli kama kitu ambacho ni nje ya weledi. Hivyo ndivyo namna ambavyo mimi nimelipokea, kwa sababu unajua nimemsikiliza mimi mwalimu Amri na
Ipo, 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 ipo. Saidi, Amri Saidi ipo.
kwenye eneo ambalo wamekuwa wa Azam TV wamepost, nimemsikiliza comment za mwalimu baada ya mechi akizungumzia tukio zima, akizungumzia mchezaji, lakini pia nimemsikiliza mchezaji mwenyewe pia akizungumza, na mimi nimeliona tukio lenyewe wakati linafanyika. Substitution sio shida sehemu yoyote ile, na mtu ambaye analazimika kufanya substitution na bila kuhojiwa ni mwalimu. Mwalimu ndiye aliyekupanga wewe ukacheze, na ndiye ambaye anaweza kusema sasa hivi unatakiwa utoke aingie mtu mwingine. Wewe una haki ya kuhoji kwa kiasi alichohoji goalkeeper, lakini kilicho ambacho mimi nimekiona sio sawa sawa ni majibishano sasa ya kati ya mtu mwenye mamlaka na mtu ambaye yuko chini ya mtu mwenye mamlaka. Mwalimu anavobishana na mchezaji wake. Kwangu mimi ile niliona ni kitu cha ajabu, kitu ambacho sikutaka sikuona sababu kwanza mwalimu kwa nini afanye vile, lakini pia sikuona sababu mwalimu kwa nini azungumze hivyo alivyozungumza. Kwanza ishara alizokuwa anazifanya kwa mchezaji, lakini alivyozungumza baada ya mchezo haikuwa sawa sawa, kwa sababu mwalimu leo anaposema kama ningekuwa na wachezaji ambao wako committed mechi hii nilikuwa nashinda. Sawa. Kumbuka dirisha dogo limefungwa, hatuna namna nyingine. Biashara ilikuwa iko chini huko. Wewe wachezaji hawa hawa uliowakuta ndio ambao wanataka wakuinue kutoka huko uliko kwenda.
Sawa, sawa, tuna muda mfupi lakini tumsikilize Amri kidogo alafu tupandie maelezo yake.
Balola ni goalkeeper wa kawaida. Kama anafanya mistake mimi nawajibu kumtoa nje. Na kama akubali kutoka nje basi anatoka nje kabisa. Na sio nje, naweza nikamfukuza kabisa katika timu. Mimi nikikaa kwenye technical bench na kwenye timu nahitaji discipline. Wachezaji wenye discipline ndio watapata nafasi katika timu yangu kama kocha. Balola hawezi kuwa juu ya biashara. Biashara kwanza, alafu chini mwalimu, alafu Balola.
Ni Amri Saidi. Sasa tumsikilize Razak Balola mwenyewe kipa wa Biashara alipozungumza baada ya mchezo huo.
I don't have injury. That is not injury for me.
Sina majeraha.
Last match in Yanga, that injury, big injury, and then I will concentrate and finish that.
Kwangu mimi hili sio jeraha. Kwenye mechi ya kwanza na Yanga nilipata jeraha kubwa zaidi ya hili, lakini niliendelea na mchezo.
And now that is like a small, small injury that I don't know. I don't say coach, I want to go outside.
Lakini hili ni jeraha dogo sana.
I don't say coach.
Lakini sielewi, sikumwambia kocha kwamba nataka kutoka.
But for me, I think is me, I know football. I'm not now player.
Lakini hayo ndo mambo ya mpira na mimi najua.
I have my team, small team, but we have concentration.
Mimi ni mchezaji. Timu yangu ni ndogo sana, lakini tuna umakini.
We have concentration. But today, our player is ready to win that match.
Leo wachezaji tulikuwa tayari kushinda mechi hii.
Even me, I'm ready to give my form for that team today.
Hata mimi nilikuwa tayari kujitoa kwa kila hali kwa ajili ya timu yangu.
But the problem, I don't know, some cross they make for me.
Lakini tatizo, kuna cross kadhaa zilimiminwa kwangu, zingine nikawa nazikosa.
There are many cross I lose something. But that is football. But I lose and I wait.
Lakini huo ndo mpira.
The cross I want, I take.
Cross inakuja, nataka kudaka na ikosa, ndo mpira.
And the cross I don't want to take. That is lose.
Kocha akasema Balola toka, mwingine aingie.
It's finished. It's football. But I don't know. Coach say Balola out, Nyanko inside.
Huo ndo mpira.
That is football. Yeah. Me and coach, when he come first time and Musoma, we are get some problem.
Mimi na kocha huyu tangu alipokuja kwa mara ya kwanza Musoma tulikuwa na matatizo. Alikuja wakati kulala akasema wachezaji wote waende kambini.
We are get some problem. But he come new and that But the problem he come back for sleep.
Mara ya kwanza niliposaini Biashara nilisema wakati wowote nitaondoka.
They say player, only player go to camp. And me, Balola, first time to sign Biashara, I say anytime I want to go, but I'm not for Biashara.
Sikuja kwa ajili ya Biashara. Nilipokuja hapa nilikuja kwa ajili ya Yanga.
First time I'm come here, invitation.
Lakini watu wa Yanga walikuwa waje kunipokea uwanja wa ndege, lakini hawakuja.
I come there, they call Yanga, some people of Yanga to come to receive me, and but it's not come.
Na nikabaki tu sijui cha kufanya. Na visa yangu ilikuwa ya muda mfupi.
I stay in Arusha long time.
Kwa hiyo nikasema wacha niende Biashara.
And then it's that I say, but my visa is not for long time.
Najijua uwezo wangu.
Then I say I will go Biashara to help that team.
Nikajua kwamba baada ya hapo nitaenda timu kubwa.
And then after, I know my talent, I'm talent. After that, I will go to big team.
Sasa wa hili swala tulizungumze sasa.
Mimi shida yangu na Amri ni handling yake tu ya situation nzima. Kwa kweli, kusema kweli, brother wangu huyu, mwalimu mwenzangu, namna alivyolihandle ili swala, more especially kwenye vyombo vya habari, hajalihandle kinamna ambavyo mwalimu anatakiwa kulihandle, kwa sababu kuna vitu, yes, kuna vitu vingine unatakiwa uvizungumze kwa nia ya kuprotect mbele ya watu, alafu utavizungumza kwa upana zaidi mkiwa wenyewe.
Tu summarize kwa sababu tunabakia na dakika 7 tu.
Hata mchezaji naye ana makosa yake.
Sio mwalimu, kwani mwalimu kakwambia kwamba unatolewa kwa sababu umeumia? Mwalimu ndo anajua anakutoa kwa nini.
What happened is alipotoka tu kwenye benchi, kitu cha kwanza mwalimu anamwambia wewe kila cross uchezi, kila mpira haukai mkononi, ndo mwanzo wa majibizano yao.
Ndo katika makosa no yasema. Huwezi kuyasema hayo mbele za ya hadhara, utakwenda kuyasema dressing room.
Dressing room.
Huko mtapigana, mtazungumza unavyotaka. Pale wewe umemtoa, kaa pale ametoka, full stop.
Kesho tutakuwa na katika moja ya mijadala yetu tutazungumzia profession and ethics katika hizo kozi zenu za wiki mbili mbili. Ramadhani Mbwaduke, kuna haja ya kulizungumzia hii tena ama twende kwenye mada nyingine?
Unaweza kwenda nyingine.
Wewe kwa nini usizungumze chochote?
Ni kwamba katika kanuni za fair play mojawapo muhimu sana inaitwa team spirit. Yaani mnakuwa kama team. Kufungwa, kushinda yote pamoja na soka. Ili mmoja ashinde lazima mwingine afanye makosa, ndo maisha ya soka.
Aya, asante.
Wala itakiwe kupaniki,
Lakini subiri kidogo sana,
Anwar, ndio.
kurushiana. Yeah.
kidogo sana.
Ndio.
Unajua tunabidi tuwe makini sana. Nadhani makocha wanafundishwa namna kuongea na waandishi wa habari.
Yeah.
Kocha amekosea.
Tutaongea hiyo kesho, hiyo
Okay, sawa, sawa.
Sawa.
profession and ethics, kesho tujiandae kwa hilo. Tena naomba kabisa mkajiandae professionalism and ethics.
Yes, endelea. Sawa.
Tumebase kwenye professionalism zaidi na ndio mafunzo tunayotoa. What about ethics? Kuna makocha kwa muda mrefu wamekuwa wakililia majukumu makubwa, wamekuwa wakinyima kwa sababu ya ethics. Najua unajua.
Sawa.
Tutoke huko, naomba tusahau hilo jambo. Sasa twende kwenye tuanze na mkutano wa TFF. Jemedari, ziba masikio kidogo. Mkutano mkuu wa TFF unafanyika leo pale Arusha. Ingawa mada hazijawekwa wazi na nini na nini, lakini kumekuwa kuna tetesi tetesi kwamba labda huu mkutano umezuiwa na FIFA. Kwa kifupi, tutumie muda mfupi kusummarize. Anwari, kwa nini tetesi hizi FIFA imezuia mkutano?
Tetesi zinakuja kwa sababu pia hili sakata la linaloendelea kwa namna moja au nyingine la Wambura pamoja na shirikisho ambalo linaendelea, kwa sababu pia Wambura kama tumemsikia ni kwamba naye amepeleka barua kwa FIFA, lakini japo barua yenyewe hajaiweka wazi. Hilo la kwanza, lakini pengine pia kuna sababu nyingine ambazo sisi hatuzifahamu ziko za ndani, lakini mimi nadhani kitu kimuhimu ni kwamba bado kidogo hali bado haijatulia. Na tatizo mimi nilikuwa naliangalia hili kwa haraka haraka sana, hili la Wambura linatakiwa lijadiliwe kama taasisi, lisijadiliwe kama watu binafsi dhidi ya mtu binafsi.
Vizuri sana. Ramadhani Mbwaduke, mahakama ilimrudisha Wambura madarakani. Lakini TFF hawajampelekea Wambura mwaliko wa kushiriki mkutano mkuu. TFF imekaidi agizo la mahakama.
TFF naweza kusema kwenye dilema, kwa njia panda hapa walipofikia, kwa sababu kuna amri ya mahakama ambayo ni sheria za nchi, lakini kuna mamlaka ya soka imetoa maamuzi yake. Hasa wapo katikati. Kwa hiyo unajikuta kidogo lina utata utata kidogo. Kwa hiyo ukivaa viatu vyao nao unaweza ukajikuta pia kwenye wakati huo. Kuna mamlaka ya mchezo wenyewe, alafu kuna mamlaka za nchi, upo katikati.
Ungekuwa wewe ungeheshimu mamlaka za nchi yako ama ungeheshimu mamlaka za huko kwingine?
Ningekuwa na wakati mgumu, lakini kubwa ni kuangalia sheria na kanuni zinasemaje.
Kwa katika wakati huo mgumu, maamuzi waliochukua ni hayo, wasimwalike tu.
Kwa lugha nyingine, mimi hapo nazungumza bado nasisitiza kwenye ugumu, kwa sababu lazima ufuate sheria na taratibu.
Vizuri sana. Anwar Mkama,
Naam.
Ni tricky.
kuna madai kwamba shilingi milioni 300 ndio bajeti ya mkutano huu mkuu ambao ni wa siku tatu tuseme, ni jana, yani exactly 3 days, jana, leo na kesho na maliziko, watu wanarudi. Milioni 300 zitatosha kweli hizi?
Wanasema kwamba zitatosha au nyingi.
Swali langu umelisikia.
Unajua mkutano ni gharama, mkutano ni gharama, lakini ndo hivyo kwa sababu tunakusanya wajumbe wote na ni mkutano wa taifa.
Milioni 300 tu.
Mimi nadhani budget wamepiga ameiona inatosha.
300 tu kweli?
300 tu inatosha, inatosha.
Tu. Asante sana. Asante sana. Sasa tunakwenda tunagusia mafanikio ya Shiza Kichuya hapa. Mwalimu Jemedari Said, Shiza Kichuya amejiunga na klabu ya Falco ya ligi daraja la pili Misri, lakini Falco imemloan kwenye klabu ya NP kwa kuwa ligi daraja la pili imeisha na hawajapata promotion. Umeshanyelewa bwana, kwa umempeleka NP anakwenda kucheza kule, baadaye ligi daraja la pili ikirudi atarudi huko. Umezipokeaje hizi taarifa za huyu mchezaji ambaye anakwenda kuwa mchezaji wangapi? Anakwenda kuwa watatu wanne katika ligi ya Misri.
Watatu kwa hivi karibuni.
Ya, kwangu mimi nimezipokea kwa faraja kubwa kwa sababu siku zote mimi nasisitiza kwamba tunatakiwa kuwatoa wachezaji wetu wakacheze kwenye ligi ambazo zinaishinda ligi yetu. Ligi ambazo tactical awareness ya wachezaji wake ni kubwa ukilinganisha na mpira wetu hapa Tanzania. Kwa hiyo kwangu mimi naamini bado ligi ya daraja la pili amepelekwa timu ya ligi kuu ni hatua kubwa, hatua kubwa kwake, ila iwe halisi, kusiwe na bla bla, kwa sababu na jaribu kuangalia kwenye engo nyingine isije kukawa kuna picha yoyote nyuma ya hichi tunachoambiwa au tunachokiona.
Kiwe ndio kitu halisi na Shiza apate nafasi ya kucheza kwenye ligi kuu, basi kwetu sisi na kwa Shiza yeye itakuwa ni kitu kizuri sana, kwa sababu atakuwa amekiongezea kitu timu yetu ya taifa ya Tanzania. Kumbuka huyu ni mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, kwa hiyo tutakuwa kuna inputs anazipata kule ambazo zitakuja kuzitumia kwenye national team. Ni kitu kikubwa, na vijana hawa bado wadogo wakipata nafasi ya kucheza kwenye ligi kubwa kubwa hizi za Afrika na baadaye nje ya Afrika inatusaidia sana.
Naam.
Anwari, ni habari njema mchezaji kutoka kwenda nje kupata exposure zaidi, lakini maisha ya Shiza Kichuya katika msimu huu tuseme alikuwa ni matayarisho ya kuondolewa Simba,
Shiza alishindwa kuingia katika mfumo wa mwalimu. Hilo liliweka wazi.
ama mwalimu alishindwa kumpa nafasi?
Shiza mfumo wa mwalimu wa Aussems ulishinda, yani Shiza alishindwa kuingia na amekiri kabisa kwamba mfumo kocha anakuja na mfumo wake jinsi anavyochezesha viungo wachezaji wake.
How?
Kumbuka kwamba Chama amekuja pale ndo amempoteza kabisa Shiza, lakini pia kuna Dilunga yuko pale amekuja. Sasa Shiza atacheza wapi? Na huko anamtegemea strikers watatu pale, huku Kagere na Boko. Kwa hiyo mfumo wake kuingia bado haupo.
Nisaidie, kipi anachofanya Dilunga au anachofanya Chama anakosa Kichuya, na mara nyingi tumeona substitution zake huwa ni baina yake yeye Kichuya na Meddie Kagere.
Na Unajua Shiza ni midfield, anaweza kucheza kama wing lakini pia anaweza kucheza kama midfield, lakini majukumu yake ya midfield hayatoi option nyingi kama Dilunga pamoja na Chama, kwa sababu hawa pia ni ma midfield na pia wanaweza pia kukaba. Lakini sasa ukimwangalia Shiza ni labda sijui labda
Eneo langu kidogo, kwa sababu waliompoteza Shiza ni Chama na Oko.
Tutaendelea kesho, muda umekwisha, muda umekwisha. Basi moja kati ya viporo vyetu
Lakini labda kidogo kilo dakika moja, sekunde tu, sekunde tu.
katika swala la muda hakuna viporo mzee. Wewe be professional. Ndio tunazungumzia masuala ya professional. Muda umeisha sasa. Kuna muda umeisha.
Kuna hili la nani unajua
Sasa nini wewe vipi?
Ila Mamudu ni jambo la heri hilo. Huko anakokwenda
Sasa muda umeisha, jambo la heri, hii ni TV na muda ratiba zake.
anaenda kwa mkopo.
Haya bwana, take it bwana.
Haya, tutaondoka bila kuaga hapa. Na Sports yenu nafikia tamati namna hii. Nilikuwa na Anwari Mkama, Jemedari Said na Ramadhani Mbwaduke. Kesho tena saa 1:30 asubuhi.